Hii ndio judgment ya ujinga na upuzi nimaiona kwa maisha yangu yote.
My lord, I wonder.
Judges walikuwa wanaongea vitu ambavyo hadi hata haziko kwa sheria, hadi hata wakashuku pengine hawa kuna mtu amewalipa, na wakasema watakuwa wanaelekea kwa koti ya rufaa, yani court of appeal.
Hakuna judgment iko pale, hiyo ni ujinga. Hakuna vile tutakaa kwa TV hiyo masaa yote, alafu mnakuja kutuambia story, alafu page ya mwisho kumbe ni hiyo ufala mlikuwa nayo. Hiyo kitu imenikasirisha sana.
Watu wa tutam, mmeshafanya venye mlikuwa mnataka. Hata sisi hatukuwa tuna expect result ingine. High Court imeamua venye mlikuwa mnataka, na tena tulikuwa tunajua vizuri ya kwamba High Court aingeamua against your thoughts, against your expectation.
Wacheni mambo yenyu. Kama hakukuwa na makosa kikatiba, hii 50 million mbona anapewa? Hmm? Mbona anaonjeshwa do? Mbona analambishwa? Wewe.
Wacha nikuambie, kupata justice Kenya yani ni kitu ngumu kabisa. Ni mimi wakati nilikuwa polisi, ukipeleka kesi kotini na upatikane kuna loophole mahali, hata kama complainant atashindwa kuidentify ile nguo ilikuwa na accused person, hata kama alikuwa ameua ama ni robbery with violence, yani judge aone ka kitu kadogo ambako kana contravene, nimekwambia hiyo kesi ilikuwa inatupwa. Lakini hii inasemekana kabisa there was a unfair, kuna mahali ambako hakupata fair hearing na bado haki ya Mungu acha.
Kenya hakuna koti, hii ni jacket, hata ni vest. Juu mnaambia Gachagua mtamlipa 50 million, si ndio? Juu ya nini? Alikosewa kuimpeachiwa. Hakutolewa fairly, si ndio? And the same same court is upholding the impeachment. What is that?
Court ya Kenya imechukuliwa na state na imewekwa kwa mfuko. Rigathi Gachagua, High Court imetoa uamuzi ya kwamba hata wania kiti yoyote ikifika election 2027. Lakini wacheni niwaambie ukweli. Unajua tulikuwa tunajua kila kitu, hata tulikuwa tuna waste time, kwa sababu hata nyinyi mlikuwa mmeogopa kutangaza kitu yenye tumeanza kungoja from saa 5 hadi saa 1 ninakuja kutangaza ati tunasomewa, sijui tunasomewa pages 321 pages for what reason? Kitu yenye mngeenda tu kwa court tu asubuhi na mseme ya kwamba Rigathi Gachagua utawania kiti yoyote, utawania kiti yeyote ifikapo uchaguzi wa 2027.
Hiyo koti hata inafaa itwe UDA.
Kasongo ni mtapeli. Gachagua ako serikali. Gachagua na William Ruto ni stage manage. Mnadanganya Wakenya, ulitoa Gachagua. Wacha nikuambie kitu moja. April 18 kulikuwa na NADCO report first draft uliletewa na Kimani Ichung'wah na Kalonzo State House. Gachagua si alikuwa hapo akipokea. Mwezi moja ilipoisha, finance bill ikachoma bunge. Gachagua hiyo usiku akaongea akiwa Mombasa, au mwingine akaongea akiwa State House, ati wamesema wamekosana. Nataka ijulikane leo, siogopi Kasongo, na Kasongo si president wangu. Kasongo is a toddler in politics. I am more than you in politics because I know you and Gachagua are together.
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe?
Ni blunder. Sasa hapo kwa United Opposition hakuna mjamaa anasikia fiti na anasikia raha hii kama Kalonzo. Sasa Kalonzo anasikia poa, imembamba kwanza venye ameona hiyo outcome ati koti wameuphold hiyo nini impeachment ya Gachagua. Ai, Kalonzo amebambika. Anajua competition ishasukuma huko. Blunder.
Kama huyu Miano ati Kalonzo kamepiga sherehe usiku mzima. Hisi ni uchokozi. Lakini ile kitu yenye hujui, sisi watu wa opposition, watu wa Mount Kenya, we don't have a problem with Kalonzo Musyoka, by the way. We don't have a Kalonzo ni jirani yetu, Kalonzo ni cousin yetu.
Kalonzo ni part of Mount Kenya, they adopted and they are part of Mount Kenya kwa hizo Gema na wanaitwa Mount Kenya South. So leo wakikaa kwa meza wakubaliane Kalonzo Musyoka ndio flag bearer, sisi kura zetu zote tunaekelea hapo, don't have a problem. Sasa hii ujinga ya kujaribu kukaa hapa ni kama unataka kupiganisha watu. Acha hiyo ujinga wewe, mtu wa Kasongo.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Watu wengi hawakuelewa outcome ya High Court jana kuhusiana na kesi ya Rigathi Gachagua. Court ili find out haki ya Rigathi Gachagua ilikiukwa baada ya bunge kuendelea kujadili impeachment yake hata akiwa hospitalini. So hakupewa time ya kusikilizwa, hakupewa hiyo haki ya kusikilizwa. So inafaa state, serikali mlipe. So pia yeye alishinda hapo. Lakini pia court ili find out bunge ilifuata all steps ya kumimpeach. So the impeachment stands.
Kesi ya Gachagua nilikuwa nimewawarn tena, nikawaambia huyu kizee angekuwa mjanja angeresign ile time. Nawaambia tena, na hii kitu sijasema saa hii, watu wananijua, nilisemanga hii kitu ile time jamaa kesi yake ilienda kwa Senate, ndio nilisemanga huyu msee ni mjanja aresign. Nikashindwa, kwani PA wake hakuona hiyo move? Unajua there is no any day, eh? There is no any day feelings na theory can beat logic. Sasa logically sasa inatumia zile sasa mtu anaweza tumia word yoyote bana. Kama babu alienda pale koti akasema kunkurum and kankara.
The Krinkam Krankum nature that the government is trying to portray Eric Omondi in bad light because of its failure.
Eh? Si unaona saa hii kesi yake has been upheld. Uphold inamaanisha kwa wenye walienda group of schools. Uphold inamaanisha impeachment ya Gachagua was fair. Yani alitolewa vile inafaa, yani kihalali. Yani sijui unanipata.
So ni win-win, okay? Lakini mi najua Riggy G is a fighter, ataenda Court of Appeal. Lakini just to advise him, just accept hii kitu, kwa sababu hata huko sioni matokeo ikiwa different. Hata ukaenda mpaka Supreme Court, ni pesa yako tu utatumia for no reason. Achana tu na hii story, wewe support either Matiang'i, Kalonzo, whoever. Lakini wewe hii story ya kwamba you want to clear your name uende kwa ballot, achana nayo. Itakucost bure tu. Hao watu walishakuamulia. Just accept it.
Kasongo ni mtapeli. Gachagua ako serikali. Gachagua na William Ruto ni stage manage. Mnadanganya Wakenya, ulitoa Gachagua.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale. High Court, wacheni niwaambie ukweli. Tunajua vizuri mmeshanunuliwa na serikali na mnafanyia serikali kazi. Rigathi Gachagua alitolewa illegally, lakini nyinyi mnakuja kutuambia ya kwamba sijui ni Supreme Court ilikuwa sawa, sijui impeachment ilikuwa sawa. Wacheni niwaambie, injili bado ni wantam. Hata Gachagua asimame asisimame, wacheni niwaambie, mtu yoyote mwenye atasimama against William Samoei Ruto, sisi tutampigia kura. Na this time round sisi mkituibia hatutaenda kwa court, kwa sababu court mmenunua mkaweka kwa mfuko. Hatutaenda kwa court this time round. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, the ball, the game is still on. These are just venye tu Eric Omondi amesema leo after kutolewa ya kwamba the last kick of a donkey, yani punda akikufa kuna teke zingine anarushanga tu ovyo ovyo. These are the last kick of a donkey.
Aha. For the first time in history, Wakikuyu na watu wa mlima wamekaa chini kuwatch TV kuanzia saa 4 hadi saa 4 usiku. This is something that only Luos and people who loved Baba Raila Amolo Odinga could be doing right now. Na bado tulieni, bado mja watch TV. Wacha niwaambie siri moja ya hii mambo ya TV. These people wana buy time, wana buy time, wana buy time, then last minute heartbreak.
Si tuulize sisi Wajaluo, sisi tuliona kwaya ikiimba pale Bomas of Kenya. Kwaya imeimba hadi saa 8 hadi jioni, usiku bado kwaya wanaimba, lakini baba ameshindwa. Tulikuwa tunashindwa, tunakatua na matumbo karibu tuumie sana, na bado ndio imeanza 2027 pia mta watch tu hivi TV. Unaona ile safari ya kuwatch TV ndio imeanza saa hii, na tafadhali msichoke kuwatch TV. TV ni mzuri sana kuona. Kwanza tafuta the best network ukae nayo karibu na wewe.
Unajua kuna wakati Raila alikuwa anabeba evidence na lori mzima, alafu akifika nayo kwa Supreme Court anaambiwa ati hiyo yote ni hot air. Hey, hii dunia yawa, leo ni kwako, kesho ni kwako. Gachagua leo ameibeba na lori nne, lakini bado anaambiwa yote ni hot air. Hey, hawa, hii dunia Waswahili walisema dunia ni duara, ina duara dufu. We are sorry, we are sorry, lakini hey, this is a lesson to learn hawa. Jalas alikuwa amebeba evidence na gunia mzima, lori mzima anatembea nayo, alafu Supreme Court inasema ati hot air. Hey. Hey, leo pia hii ni hot air hawa. Hey, we are sorry.
Mwezi acha mtu arelax hata senye anaumwa na meno. Mwezi acha. Muoni pande hii ninaumwa. Sasa watu wananiambia ati nimenyamazia stori za Wamunyoro. Sijanyamazia. Kutoka sasa wa announce jana ati impeachment inaendelea, ni impeached. Kuna ini, sijui, I don't know, kuna kitu nilikuwa nakula ikaanza kuma, so nangojea nini meno ipone ndio niongelelee hiyo story. In the meantime, wacheni ni get well soon. Ni meno, promise. Yeah, but again, Wamunyoro or not, mimi ni Sifuna. Mi sijui mnaniulizia nini. Mi ni Sifuna. Mi ni Sifuna. Wamunyoro or not, I am Sifund. I am the Sifunest Sifund Sifuna there is. Mi msinitafute na hizo majaji zenyu.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ruto anaweza kuwa amecompromise judicially na legislature, hata IEBC, but kuna watu wanaogopa ambao ni wananchi. Sisi we can liberate this country come 2027. So I urge each and every one of you mwenye ni wa wantam, siku ya uchaguzi tutoke to vote, to vote, to vote. Isifike mahali tujipate kotini because siget ilifikaje eti president ndo ana appoint the judges, ana appoint mpaka IEBC officials. To vote, tusifike mahali ya kwenda kotini. Hatuwezi hata rely on the both parliament, senate, mpaka pia hii parliament. We cannot. Tutoke to vote, to vote, to vote, to vote. Tuko na huko na mawins refu refu kubwa kubwa venye hakutakuwa na makesi ya kwenda kotini. Alright, shindeni fiti watu wa wantam. Bye.
We Rigathi, we mwega, ĩka atĩrĩrĩ, 50 million imeingia, mambo ingine tutashughulikia baadaye. 50 million imeingia kwa sababu I cannot be sitting the whole day listening to these proceedings, usoke utuweke 50 million utakula peke yako. Tuambie kwenye tunatuma bank details. Kana ya Jesse. Ntoikio kendo.
Mama, mama, mama. Yeah. Oya. Sasa usiseme.
Ha?